Jana kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV nilikusogezea story hapa ambayo inamhusu GIGY Money pamoja na AMBER LULU, lakini story kubwa ilikuwa ni kuhusiana na GIGY Money kumwelekeza AMBER LULU through Insta Live. By the way, GIGY Money aliingia Insta Live na kuongea vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na maisha ya rafiki yake kwa maana ya AMBER LULU. By the way, tunafahamu kwamba AMBER LULU pamoja na GIGY Money ni marafiki wa muda mrefu sana, lakini hapa katikati ilionekana kama kuna sintofahamu nyingi ambazo zimesababisha wawili hao kuzinguana. Na baada ya kuulizwa maswali mengi sana AMBER LULU kuhusiana na ugomvi wake kati na GIGY Money, AMBER LULU mara nyingi alikuwa akidai kwamba ni wivu tu, wivu tu wa nini na nini basi, yani ni wivu tu wa kimaisha na vitu nyingine kama hizi hapo. Na wengi walikuwa nadhani labda wamechukuliana danga na vitu nyingine kama hizi hapo, lakini haikuwa hivyo. Umeona, mara nyingi AMBER LULU alipokuwa akiulizwa kuhusiana na GIGY Money, sometimes alikuwa akiescape na sometimes alikuwa akidai kwamba ni wivu tu, wivu tu wa kawaida na vitu nyingine kama hizi hapo. Sasa GIGY Money bana alifunguka vitu vingi sana kutokana na issue kubwa ambayo ilitokea wiki hii hapa. Umeona kuna video ya AMBER LULU ilisambaa kupitia mtandao wa Instagram. By the way, alipost yeye mwenyewe na ikasambaa sana, ikimuonyesha akijimanua manua mapaja yake, na kitu ambacho kiliweza kuleta sintofahamu nyingi na kuona kwamba AMBER LULU alikuwa yuko kwenye kilevi ama tu ni akili zake tu basi aliamua, kwa sababu sometimes bongo ili uende lazima ufanye kiki. Aliamua tu kufanya hivyo kwa ajili ya kupeleka vitu vyake mbele, lakini ni kitu ambacho kiliweza kudisappoint watu wengi sana na kuona kama AMBER LULU amekosea kwa kiasi kikubwa. So GIGY Money kupitia Insta Live yake aliweza kufunguka vitu vingi sana, ikiwemo kumshauri rafiki yake kutokana na brand aliyokuwa nayo na kumwambia kwamba hiyo brand umetafuta kwa shida sana, so itunze na usifanye vitu ambavyo vita disappoint watu wengine na kuona kwamba haufai, na sometimes itapelekea hata kukosa sponsors, umeona, na vitu nyingine kama hizi hapo. Tumeona by the way GIGY Money sasa hivi umeona anapata deals, umeona kibao endorsement za kutosha, na maisha yake yanabadilika kwa kiasi kikubwa, japokuwa naye sometimes anaonekanaga ni mtu wa hovyo na baadhi ya watu. So baada ya GIGY Money kutoa ushauri huo, AMBER LULU aliingia kwenye Insta story yake na kushusha ujumbe mmoja mzito sana ambao kama vile anamkataa rafiki yake hivi. Aliposti maneno ambayo anasomeka: unajua nakuumiza sana kichwa, Amber imekuwa topic, hujanizaa, niache kabisa, kutwa mimi, mbona sikufuatilii. Akaposti tena ujumbe mwingine ambao unasomeka: hujanizaa wewe, niache please, nitue. Lakini aliposti tena kawaida na kuandika hujanizaa wewe, niache please, nitue, na kuandika caption ambayo inasomeka: we dada, niache na maisha yangu, he jamani, kutwa mie, embu niache. Sasa imeonekana kama vile AMBER LULU hajaelewa hivi ushauri wa GIGY Money, na kuna baadhi ya watu wameona kama vile amepanic baada ya kuambiwa ukweli na vitu nyingine kama hizi hapo. Je, una nini cha kumwambia AMBER LULU? Ushauri gani ambao unataka kumpa AMBER LULU? Dropisha kwenye comment hapo, then nitapita nao then the one. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nao kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, gusa kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.